Hakuna kitu kinakosa kiongozi,
There is nothing that doesn't have a leader.
kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa.
Just as Christ is the head of the church.
Amen.
Amen.
Kama vile Bwana ni kichwa cha nyumba.
Just as the husband is the head of the house.
Kumbe hapo hatuwezi tena kusema tuite huyu tufanye nini, tutapenda tu sasa.
So then, we cannot say to go to other things we like now.
Kama vile rais anatembeaka,
Just as the president walks,
unamuona yuko naenda tu anashuka kama ni kundege tu, baisha shikana hivi.
you see them standing and they're holding hands when they're coming from the plane.
Haleluya. Njoo vile pia tutaenda kukaribisha msimamizi wa kanisa letu la Mungu yu hapa, ambaye ni mchungaji,
That is how we are going to welcome the leader of our church, Mungu Yu Hapa, who is pastor, the father of the children,
baba wa watoto, mwakilishi wa Mungu
the representative of God on earth.
kudunia. Karibu mzee.
Welcome, Elder.
Asante. Lakini umetaja jina lako, mimi siongei tena.
Oh. Haleluya. Kwa kweli tulienda makosa.
Honestly, we went wrongly.
Inabidi kukubali makosa.
We need to accept our faults.
Sasa si tulitaja baba kutoka Netherlands, tukataja watu wakasikia jina.
We mentioned the name of our father from the Netherlands.
Sasa kwa nini huyu naye hatuwezi kumtaja yeye?
Why are we not mentioning the name of the other father?
Kumbe yeye ndio anaitwa
So him, his name,
Haruni Fundi Hamisi.
Aaron Fundi Amisi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitambulishe tu mama ambaye ananishika mkono katika hii huduma
I'll just welcome the mama that is holding the hand in this church so that you may know her.
ili muweze kumtambua. Sisi hatutaogopa kusema idadi ya watoto wetu.
We will not be shy to say the number of our children.
Mungu yu hapa
God is here,
na kila kitu ni kwa uwezo wa Mungu.
and everything is in the grace of God.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Sijasikia upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kweli nina moyo wa shukrani mkubwa sana.
Truly, I have a grateful heart.
Ninafurahi sana
I'm very happy
sana kukutanana na wapendwa katika Kristo.
to be able to meet the brethren in Christ.
Hakika kweli kwa Yesu kuna raha.
Truly, in Christ there is joy as we are here.
Tukiwa hivi najihisi kama hata tusiende hata manyumbani.
We feel like we should not go back home.
Sijui kama na wewe unajisikia kama mimi.
I don't know if you're also feeling like me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi sana ya kuongea, laiti ningeongea, lakini ninafurahia Mungu kwa kipindi hichi.
I don't have a lot to say, but I'm really happy with God for this moment.
Kwa majina naitwa Mlasi Haruni
My name is Mlasi Aaron.
na mimi ni mama wa watoto 8. Nimefurahia kile ambacho Mungu ametenda, maana watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
I'm very grateful and happy with what God has done because children are blessings from God.
Haleluya.
Asante.
Amen.
Wale watoto kama wako hapa, msimame, watu wa Netherlands wawaone.
If the children are here, stand up. Stand up so the people can see.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo, furaha ipo. Kama furaha ipo, pigeni vigelegele. Haleluya! Ndiyo, nilisikia wakisema ya kwamba tulificha watoto.
I heard them saying that we hid our children.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na sababu, ilikuwa si bure,
I had a reason, it was not just for nothing.
kwa sababu katika ibada hii nina watoto aina mbili.
Because in this service, I have two kinds of children.
Nina watoto wa kimwili na nina watoto wa kiroho.
I have my spiritual children and my blood related children.
Kwa maana kama ningesema watoto wa kimwili,
Because if I was to speak about my flesh children,